Kifo kya Rais Magufuli kimetuhuzunikisha sana, sababu baba huyu alikuwa panafricaniste. Yeye aliheshimisha Afrika na alifanya kazi yake kwa bidii na aliangalia raia wake, na hiyo imetuhuzunisha sana.
Kifo ya bwana rais wa Tanzania inahuzunisha sana, kuona ni mmoja bingwa katika wa rais wa bara Afrika. Kujua kama nakufa inatuletea huzuni sana, kuona kama ni mmoja mwenye alitakia maendeleo ya nchi yake.
Na sasa mimi nasikia ke amekufa. Kwa mimi najiuliza sababu gani kunakuwa mtu mwenye anaendelesha vitu anakufa? Maki vitu vinaishia pale. Sasa siku gani Afrika itasimama?
Kifo hiki cha Magufuli kinatuhuzunisha sisi Wakongomani. Mimi mwenyewe nina huzuni kabisa kwa kuona rais shujaa anaenda kuaga dunia, lakini tunahofia kama iwe ameuawa sababu amekataa kata kata uwepo wa coronavirus. Unajua kama ni rais yeye aliyekataa kabisa na kusema eti coronavirus haiko katika Tanzania, lakini hata ikiwapo itaweza kutunzwa na maombi, na Mungu ndio alimtia mbele, na hapo wale wenye kuleta ile coronavirus katika Tanzania tunatumaini kama wao ndio wamehakikisha kifo chake na kummaliza.
Nimesikia roho yangu haifurahi sana, haifurahi parce que nani kifo kya Magufuli kinanikumbusha kifo kya Gaddafi, president wa Libye na president raisi wa Tanzania.
Tunakipokea kwa hali ya machozi kwa sababu tumeshtuka kusikia eti rais anakufa, sababu ni rais ambayo ni mshujaa sana, na kila mara anapoongea anatutia moyo hata tukiwa mbali. Ni mtu ambaye anatetea sana haki za binadamu, anatetea walio wanyonge. Ndio maana kifo kyake kinatugusa sana.
Uchungu tunapokea kifo ya Rais Magufuli, rais wa Tanzania. Tunaleta pole kwa wana wa Tanzania wote wenye wanapigwa na ile msiba, lakini tuna huzuni tena kuona ya kwamba mtu mwenyewe aliendelesha mafunzo ya Mwalimu Julius Nyerere, kiongozi wa kwanza kisha independence ya ile kisha uhuru ya mchi Tanzania. Sasa amekufa kwa ghafla, inatupa huzuni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.